Ndio mko nanipinga? Eh?
Mfalme. Ona kabisa kwa sala hivi nikapiga chakula mtu abakia kula kule mimi kafukuzia.
Kimya wewe.
Hakuna. Wanatuleta nini hapa? Tunafanya nini? Tunafanya tunachoka. Tunachoka.
Nikujipigia sipeke kabisa uko na sama hii.
Tunachoka. Mwanamke arudie mfalme. Tako sitaki watarudi.
Mfalme ukikuwa mfalme bila taifa kabisa haitaendelea. Mfalme ni taifa.
Nasema kimya.
Hakuna.
Wewe, kimya.
Hakuna.
Hakuna.
Malizi. Malizi.
Tunasema.
Mzee Makoti. Nataka nipumzike. Unaweza mkaenda na kupumzika kidogo.
Hamna shida mfalme, tunaenda.
Mke wangu nakusisa.
Sawa, mimi nashikia. Sasa mimi niko naogopa sana hapa. Sasa kama mimi nashikia mkoyo vile tafaa tagolo humu ndani. Fatina Sabina ndabania wapi huku mwingine ya watu maisha niache mimi peke tangu pataniwa huku. Mimi naficha mapale. Ai. Eh eh. Ndabaona kama kuna maisha kuwa sasa hivi.
Hapa ninayo mai fukutu napita.
Hapo mjomba, hapo baba mdogo, niulize kitu hivi, kwa nini umenibadilisha nguo zangu?
Kubadilisha nguo. Baba yako ule fu. Kakaangu ule kuna njoma stile yana valishaka watu. Sitabadilisha hivi njoo mimi sitafatana naye. Kwa masomo sitisha fundishwa vingine kufika huku juu ni kijiji chake yuko mfalme, mimi nibadilishe manguo. Naisha katala kwa banamuke huko. Atajua sitafanya na mtoto wake. Twende. Kijiji babako inaanzia hapa. Choka mie tangu tulikuya tunafika njoo.
Hivi baba mdogo, kwani hii kijiji ni kikubwa?
Eh? Kijiji kabambi. Hmm?
Ni wanani hawa wanaingia kijiji? Mimi siwafahamu hata. Ona mavazi yao. Nyinyi ni wanani na mnaenda wapi?
Kwani hiki si ni kijiji cha babangu, ninaruhusiwa kuingia.
Wewe funga mdomo. Hao watakuwa ni wizi hao, wanastahili sero.
Yule mdogo yake na mfalme Lezondo.
Tuwafahamu wale, tunakamata tunawapeleka kwa mfalme. Sawa?
Niache!
Wewe tulia.
Niache!
Wewe.
Niache!
Wewe.
Niache!
Wewe.
Niache!
Unaga mdomo.
Kwani wewe ni baba gani? Kwa nini ulitutelekeza mimi na mama yangu?
Una kiburi wewe, funga mdomo wewe. Hapana kuleta jeuri mbele ya mfalme.
Bwana Erije, karibu. Kiti, kiti ikala. Karibu, fasi. Fasi Bwana Erije ikala.
Nyono na lazima ni kuniambia mimi nikale chini. Unaona tushafa miaka ngapi hauendi hata kuangalia watoto kule. Bibi yako nilienda naye iko na mimba anazala leo miaka 5. Hakuna hata kwenda kumwangalia. Lazima wewe nipatie mimi kiti. Tunakuya mwenjewe wanatufunga hapa watu yako. Unaona ile?
Ikala tuongee, tuongee. Bosi mdogo wangu hapa ni kwako. Kijiji yetu ikala tuongee.
Ufalme gani? Kijiji hivi mtu anaweza nifunga mie, watu yako wananikamata, wanasema mtoto mizigo yote nabakia kule vipi?
Alikuwa alikuwa hakujua, ikala chini, ikala chini.
Kala chini leo, kala chini. Kama gani wewe kala kufundisha baba ndugu yako?
Hivi kwani wewe ni baba gani? Yaani mamangu anakufa, ninateseka, ni kila kitu yani kujifanyizia. Yote kwani ni kwa sababu gani?
Ikala, ikala mtoto wangu tuongee.
Sikai.
Ikala tuongee, ikala tuongee. Bibi, ikala tuongee. Ikala mtoto wangu.
Baba, hii shida hii. Huyu kaja na huyu mdogo wake tutaongea. Anashindwa vipi kuhusu hii mambo?